الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم. معاشر الحاضرين، tuko kwenye makawanda ya Salihin ambao imekusanya watu wema, ambao kwamba imesimamiwa na watu wema, iliyoanzilishwa na watu wema, na twawataja watu wema. Kwa hivyo na sisi inshallah tutapata baraka zao. Kila wakati kuna mambo yake, kila wakati huteremka zile matunda ya Mwenyezi Mungu, na wakati ni kama huu wa mwezi kama huu wa masiku kama haya, ni mambo muhimu sana, na mwenye kuwafikia kujishughulisha na mambo kama haya huwa ni bahati yake, si uhodari wake. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa wasimamizi wa madrasa hii kwamba waendelea kufanya yaliyofanywa na wazee wao, na wazee wao wamefanya kutoka kwa walimu zao, na watapata kama waloasis mambo kama haya kwa nia zao, na sisi tupate zile tukutuku za watu wema. Leo nimepewa mada ambayo kwamba mada yenyewe ni muhimu sana. Vipi utakuwa mtu mwenye kutajika na historia? Yote tuliyosoma hapa, yote tuliyosikia hapa ni tarikhi. Mihadhara yote iliyosemwa hapa ilikuwa ni tarikhi. Lakini Ibn Athaillah al-Iskandari, mwanachuoni mkubwa sana Masri, alisema man kanat bidayatuhu muhriqa kanat nihayatuhu mushriqa, ikiwa mwanzo wako utakuwa ni wenye kusisimua, wenye kufanya bidii na kwenda mbio, basi nihayatuhu, mwisho wako utakuwa ni mushrika. Hapa tumetajiwa tarikhi ya watu mbalimbali ambao kwamba bidayatuhu muhrika. Angalia ile namna walivyokuwa, Naambiwa kwamba mtajua Imamu na Shafi'i tukuwa Imam Ahmad namna gani alivyokuwa bidaya zake, bidii yake, kijana cha maskini alikwenda Maka mara nne, na mara nne zote yeye amekwenda ni hamali, abeba mizigo ya misafara kutoka Iraqi kusikilia mpaka Maka, apate kwenda Maka, na kule Maka ataketi miaka miezi awe akisoma. Huyu mtu wakati mmoja alipambana na Abdurrazzaq Sanaani, mwanachuoni wa hadithi mkubwa, akamwambia mimi nataka kutukua hadithi kutoka kwako. Yule akamwambia ahlan wa sahlan. Basi akamwambia mimi nitakuja Sanaa. Alipoondoka wakaagana kwamba atakwenda Sanaa. Kuna bwana mmoja pale akamwendea yule Imam Ahmad, kwa nini wewe uende mpaka Sanaa? Huyu mtu yuko hapa hapa, mwambie aakhirishe, mimi nitamwambia aakhirishe safari yako, wewe upate bidii, ufanye bidii upate kukaa na yeye. Ambia mimi sitaki hivyo. Imam Malik asema elimu huendewa, elimu haikuendei wewe, ni wewe uiendee elimu. Akaenda kwa Imam Abdurrazzaq Sanani akamwambia, maskini yule kijana, kijana maskini, kijana hana kipando, hana hili, hana hili, vipi atakuja mpaka Sanaa? Akamwambia mwambie basi mimi nitamsomesha hapa hapa. Akaenda akamwambia, lakini Imam Ahmad akamwambia la la la, mimi nitakwenda huko huko. Akatoka Makka mpaka Sanaa kwa maguu kwenda kuchukua hadithi kwa Imamu Sanaa. Wa fi'lan ikawa hivyo. Sasa ukimwangalia mtu kama yule, yale yote aliyoyakusanya ni kwa sababu bidayatuhu muhriqa, nihayatuhu mushrika. Watu wamepata utukufu kwa sababu ya hima yao. Hapa tumetajwa habari ya Habib Saleh. Habib Saleh alipokuja mara ya kwanza, alikuja yeye alikuja kutibiwa. Alipoiona ilivyokata wanazuoni, Habib Saleh kwamba amekwenda kutia elimu Lamu, ameikuta elimu na amesoma kwa wanazuoni wa Amu. Amesoma kwa Said Ali Shatiri akiitwa mwenye wa Maka, amesoma kwa Muhammad bin Fadil al-Bakri, huyu alisoma kwa Abubakari Shata Maka miaka mingi sana, akaleta wanazuoni ambao kwamba aliwagharimikia yeye mwenyewe, na mmoja ni Said Muhammad al-Makki, alikuwa tabibu mkubwa sana, akamtibu Habib Saleh, kisha akatiba kwake yeye, akasoma kwa mwenye Mansabu, Akasoma kwa Said Abdurrahman mwenye Mansabu, naye akasoma kwa ammi yake Said Abdurrahman Al-Husaini, yule aliozikwa ubavuni mwa mwenye Mansabu, alladhi shariba min riqi nabii. Huyu naye alisoma kwa Said Ahmad bin Zaid Dahlani. Watu walisafiri wakenda mpaka Maka. Sheikh Faisal Allami alikaa Madina miaka 20 yosoma. Habib Saleh akatukua kwa wote hao. Kuna kitu ambacho kwamba watu wengi hukikosa, nayo ni fathi. Kitu alichokipata Habib Saleh, alipata fathi. Sheikh al-Fathi wake ilikuwa ni Habib Ali al-Habshi, na Sheikh al-Fathi wa Said Ahmad bin Smeti ni Habib Ali al-Habshi, na Sheikh al-Fathi wa mwenye Mansabu ni Habib Ali al-Habshi. Lakini wale walimuona kwamba mapenzi aliyokuwa nayo Habib Ali al-Habshi kwa Habib Saleh yalikuwa makubwa sana, kiasi cha kwamba walipewa barua kumletea Habib Saleh. Yule akamwambia ila alwalad, kwa kijana changu alwalad Saleh alladhi atahu hel min ghairi kail, amepewa elimu, tweshi za elimu ambazo hazipimiki. Saleh bin Alwi Jamalulail. Pale pale mwenye Mansabu aliinua mikono, akaona kwamba hapa huyu ashapiga daraja nyingine. Na Sheikh Abdullah Bakathir. Hapa ni kusema kitu kimoja, bidii na kusoma yatakikana sana, lakini adab ndio msingi. Elimu bila ya adab hakuna elimu. Adabu ndio kitu kikubwa ilimnyanyua Habib Saleh min ghayabati ljubi ila ghayati lhubi. Na kila mtu hupata kwa namna hizo. Utaona wale watu ambao walikuwa wakiambiwa Habib Ahmad Badawi ilikuwa akiitwa na Habib Saleh babake, pale aliyopo huvua viatu pale pale, kwa ile adabu aliyokuwa nayo. Adabu ni kama jengo ambalo kwamba limejengwa kwa vitu vingi, simiti, saruji, vyuma, lakini kitu cha muhimu ni mtanga. Mtanga wenyewe haujengi, lakini ndio msingi wa kila kitu wa nyumba. Na adabu ndio kitu kikubwa. Huwezi pata mambo makubwa bila ya adabu. Sheikh Abdullah Bakathiri huyu ilikuwa ni mwalimu wa Habib Saleh, lakini alikuwa hataki aitwe mwalimu wa Habib Saleh. Alimwambia Habib Saleh, mimi natafuta shekhe wa kunipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Akampa sigha ya swala ya Mtume siku tatu. Akamwendea akamwambia, nimemwona mtu sijui ndiye huyo. Akamwambia ndiye huyo, yuko Unguja.
Akapanda jahazi akaenda zake Unguja. Akifika Unguja auliza msikiti wa Ijumaa uko wapi? Akamwambia ni ule pale. Akenda amuona Sheikh Abdullah, amuona Said Ahmad bin Sumaiti amesimama, akamwambia ndo mimi nakungojea wewe. Ndio shekhe lake aliyompata. Ilikuwa adabu yake kubwa sana Sheikh Abdullah, kiasi cha kwamba Habib Ahmad akiwa yuko mtaani, basi halali nyumba kwenye mtaa ule Sheikh Abdullah Bakathir hawezi kulala kwa sababu shekhe lake yuko pale. Ile adabu ilikuwa hali ya juu sana. Ukimwangalia Imam Malik vile alivyokuwa kwa Imam Jaafar, alikuwa akenda kwa Imam Jaafar kusoma akivua viatu, kuitukuza elimu na kumtukuza yule shekhe lake. Imam Malik kwa shekhe lake Imam Nafi, katika mashekhe wake wa Fathi ni Imam Nafi, na mpaka leo ukienda Baqi utamuona kaburi ya Imam Malik imezikwa, Imam Malik amezikwa ubavuni wa Imam Nafi. Siku zote ilikuwa Imam Malik akitoka nyumbani saa 9 za usiku kwenda kwa shekhe lake, ampeleke, amwamshe, angie naye ampeleke chole kwa mtu mzima, kisha watoke waende msikitini wasome waswali mpaka baada ya ishraki amlete nyumbani, kisha mtana namna hii miaka 40. Man kanat bidayatuhu muhrika kanat nihayatuhu mushrika. Sasa tukirudi kwetu sisi hapa Salihina, ukayaona haya yote yalofana ni kwamba bidaya kana muhrika. Huyu bwana Ali Athman ilikuwa shekhe lake ni Bahsan na shekhe Fathi wake ni Habib Aidarus. Habib Aidarus alikimuita Waliyullah, alipendwa sana. Mimi namkumbuka hivi, mimi ni mdogo, yuko kwa mwenye, alala kwa mwenye, ilikuwa alali msikitini, akilala kwa mwenye. Kisha akaambiwa ende akalale kwa Habib Saleh. Amelala nyumba ya Habib Saleh, amelala nyumba ya Habib Aidarus, na walimpenda. Si kwamba alikuwa mwanafunzi mkubwa sana, kwa ni hodari sana, walimpenda kwa ile adabu yake, na akakaa miaka 7 au zaidi, na mtu ambaye kwamba alikuwa na tawadhi ya hali ya mwisho. Akatoka akenda Mambrui kwa Ustadh Muhammad. Ustadh Muhammad alikuwa naye Lamu, na Ustadh Muhammad alipokwenda Mambrui akenda kwa Mambrui, na alisoma kwa Ustadh Muhammad kutoka walipokuwa kwa Lamu, akisoma kwa Bahsa, akaona niongeze zaidi. Tawadhu yake ilikuwa ni kubwa sana, tawadhu yake ilikuwa ni kubwa sana, na akayapata aloyapata Kwa sababu ya adab. Ndo Habib Ali al-Habshi asema man jalasa ahla nuri bil hurma wa tashihi al-adab yarga maragi wa yuti min ilahi ma talab. Ukikaa na watu wema, basi kwa adabu utapata zile nafahati zao, wa yuta min ilahi ma talab, na utapata kwa Mwenyezi Mungu utakalo. Utapata utakacho kwa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana akaja akaitwa hapa, kukawa kuna kasoro, na yeye ilikuwa hasikizi jambo lolote mpaka ambiwe na watu. Yeye kule Lamu si kwamba atakakwenda Lamu ajiendea tu, la watul buyuta min abwabiha, alipita kwa milango yake, alikwenda Lamu kwa milango yake, na milango ya Lamu ilikuwa ni Sheikh Mardima. Sheikh Mardima alikuwa Anas bin Malik kwa Habib Badawi. Sheikh Mardima amelala kitanda kimoja na wazee wetu, amelelewa nyumbani kwa Habib Ahmad. Alikuwa yeye ndio mwenye kufua nguo za Habib Ahmad, ameyapata kila kitu. Sasa kijana ajaletwe na Sheikh Umar Dima, lazima yule Sheikh Umar Dima ameona. Ittaqu farasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah, iche farasa ya mu'min, kwa sababu yeye huangalia kwa nuru za Mwenyezi Mungu. Akamtagua ndo akampeleka. Wa fi'lan Habib Saleh aliporudi Ngazija mara ya pili, mara ya kwanza akawataka sana kuja Lamu. Ami yake mwenye Bahsani alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu alimpa elimu, alisoma kwa Said Ahmad bin Zain Dahlani, alimpa elimu na akampa watoto barabara kabisa. Alizaa watoto wote wanazuoni na wote wamezaa. Alimwambia Fundi Alawi babake Habib Saleh, mimi naona nuru ya Alu Jamalullail yatoka hapa, muache ende Lamu, fathi yake iko Lamu huyu. Wale watu huona, fa innahu yanzuru bi nurillah. Na yakawa na huyu Ali Uthman, Sheikh Ali, Sheikh Umar Dima aliyaona alipopelekwa kule, ilikuwa ni kama kupita tu, kila kitu ashapata. Na Sheikh Ali Uthman vile alivyokuwa kwa tabia aliyokuwa nayo, hata humtambui wala hataki kujionesha, ni mtu wa kubuli, lakini ni mchapakazi.
Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Ardhi nzuri huzaa zuri. Amekaa hapa kutoka mimi nakumbuka Swalihina hakuna chochote. Tumekuja hapa sisi ni wadogo na mzee wangu, tukisimamia neno mzee wangu na nini, akaletwa Sheikh Ali na mzee akamshika mkono na wazee waliokoko hapa, akaanza kusomesha. Na istiqama ndio kitu muhimu. Istiqama khairu min alfi karama. Ile istiqama aliyokuwa nayo ilikuwa ni ya hali ya juu. Alidumu miaka 40 asomesha, miaka 40 asomesha, na hakuna mshahara, hakuna chochote, na iwenda mfalme kabisa, mtu aziz, kila mahali apendekeza, na matunda akayatoa. Na kitu kingine ni kwamba hakuwasahau wala hakusahau fadhila ya mashehe zake. Akatukua watoto wake akapeleka Mambrui kwa shekhe lake Imamu Rahil, akatokuwa na watoto wengine akawapeleka Lamu, na wote mashallah wamepita mikononi mwake yeye na wametoka kama uzi wa hariri. Mwenyezi Mungu awasimikishe, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awafungue. Yote hii ni nguvu za kutoka kwa Ahlul Baiti. Li Ahlul Baiti izzun la yazulu. Haiwezekani wewe ukitaka kutoa ino utakwenda kwa daktari wa meno, na ukitaka kwenda kwa mtumi utapita kwenye nyumba ya mtumi. Na uwe na kitu ambacho kwamba ikhlasi, watu watakuwa wamekwenda wametoka wamesoma na nini, lakini ikiwa hakuna ikhlasi hakuna kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, halaka alalimuna, wameangamia wale wajuzi, illa alamilun, isipokuwa wale watu ambao kwamba waitumikie ile elimu. Walamiluna halaka, na amilina pia wameangamia, illa almukhlisun, walmukhlisuna fi mashiatillah. Haya mambo yamewekwa na watu, si kitu cha waweza kuwa umekaa kidogo tu ukasomesha watu wengi sana, na watu wengi wakastafidi. Nitawapa mfano kwetu East Africa, Sharif Said Albidhi Ametukuliwa ni mtoto mdogo kupelekwa kwa ami yake, kwa mjombake Said Ahmad Badawi, akamlea kwa mapenzi na kumsomesha na nini na nini, akapewa alopewa. Sharif Saidi alikuwa ni mtu wa da'wa, kila mahali yataka kutangaza dini. Hakuwa keti mahali pamoja tu miaka yote, akizunguka. Kuzunguka kwake, kwanza akasomesha watoto wa mjombake, wazee wetu, akamsomesha mzee wangu, akamsomesha Sidasani, akamsomesha mzee Mwenye, akasomesha watu wote pale Riadha. Akaondoka. Alipoondoka akaja zake Mambrui, akaketi Mambrui kidogo, akaanzisha ile madrasa, akaondoka akaenda zake bara, kila mahali afanya dawa. Ukaona matunda yake, utaona ni mtu ameketi mahali pamoja amesomesha miaka 50, lakini saa ndio Habib Ali al-Habshi asema saa safa ma tushtara bil fulus, huwezi kuzipima nyakati zao. Ile taufiki Mwenyezi Mungu huwapa, Mwenyezi Mungu huwapa. Na Sheikh Ali amepata kwa wote hao. Na kitu muhimu kuweza kujulikana na kuweza kufanya kuwa na matunda katika elimu, lazima muwalee watoto. Elimu za kuketi kwenye deski na kutoka si elimu. Leo Azhar kwa miaka 10 iliyopita wameregesha ile asili ya kuwa na halaka, masomo ya halaka, badala ya kuwa kuketi kwenye deski, mwalimu akaja akasomesha, mkatoka mkenda zenu. Imeonekana hii ni mambo ya kigharbi, hayana taathiri. Lazima yule mwalimu awe na wale watoto, kwa sababu ya ule ukarimu wake ndio mapata zile nuru za yule mwalimu. Suluk inapatikana pale, kwa sababu katika elimu kuna vitu vitatu. Kuna ujuzi kwenye vitabu, kwenye internet, kwenye utapata tele. Kisha kuna kufahamu, upate shehe akufahamishe, kisha akupate na malezi. Yale malezi ndio muhimu zaidi. Huwezi kuwa wajua wewe kwa ile information ulionayo au elimu uliosoma mpaka uwe na suhba, ile suhba ya shekhe. Na huyu tulimkusudia hapa leo ndiyo kiongozi, tumemuona sisi, alipata suhba kwa mashehe zake. Bila ya suhba hufiki mahali, lazima iweko suhba Kwa mashehe, na wewe ndio uweze kuwa na effect kwa wale watu. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun. Kunu rabbaniyin, lazima muwalee wale watoto. Yule mtoto apate taathiri zako. Sayyid Muhammad bin Hussein Al-Habshi, huyu alikuwa ni mufti al-Haramain, alikiswalisha Makka, ndio alikuwa mufti wa Makka, babake Habib Ali al-Habshi. Habib Ali al-Habshi amepelekwa kwa babake, akaketi miaka miwili akisoma kwa babake na kwa ndugu zake Hussein na Abdallah. Hussein Maula al-Karam jabu ila indana. Basi alikuwa yule bwana waambia ketini hapa nyumbani, mimi nitakuswalisha. Kisha akitoka msikitini akija nyumbani akiwaswalisha. Aulizwa, vipi ayuha imam, wawakosesha fadhila? Akasema, la, mimi nataka waswali kama mimi, sitaki waje msikitini kule waswali kama watu walioko pale, wengine kuya kuya si swala. Mtumi akiswalisha kisha akamwambia swallu kama raaitumuni usalli. Na wale mashehe zetu huwa wakiwaangalia wale wanafunzi wao. Kwa hivyo huyu bwana ameyapata mengi, na nashukuru kwamba watoto na wao wamepata. Ala al-athari kad sirna wama daru bihi durna nutabiuhum ala al-athar. Kitu muhimu ni kufuata nyayo. Hatuwezi kuanzisha yetu wenyewe, lazima twende kadaman ala kadam, ndio tutafaulu. Ikiwa tunataka kutajika, ikiwa tunataka kufanya kazi, watu wafanye kazi kama walivyofanya kazi wazee. Mwenyezi Mungu aitie baraka chuo chetu. Harakati iliyoko hapa ni kubwa sana na imetoa matunda mengi sana. Mimi nimetembea Kenya sehemu nyingi, nimekwenda Bungoma, nimekwenda Kisii, kila mahali, na kila nendapo nakuta mtu mwanafunzi kutoka Swalihina. Hii ni kuonesha kwamba kazi yafanyika. Mwenyezi Mungu awape nguvu wenye kusimamia, na moyo ndio kitu kikubwa. Bidii in kanat bidayatuhu muhriqa kanat nihayatuhu mushrika. Hii iwe ndio symbol ya kufikiria siku zote. Twataka tuwe vipi? Lazima tuwe na objectives na tupende kuleta ufanisi. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum. Kumradhi, kuna wakati mwingi.
La la la, shukran sana.